Kifuniko mtu mbadi.
Unajua nini bro? Kwenye haya maisha nimejifikiria sana. Nimejiona kabisa mimi handsome kama mimi afu naita mimi.
Usije ukajinyonga, usije ukajinyonga. Unajua unapojifikiria sana, mwisho wa siku mawazo yatakupeleka ukajinyonga. Bado kijana mdogo wewe.
Hamna, unajua mimi nimekukosea sana hivi vipindi vya katikati hivi.
Nishakusamehe, nishakusamehe. Mimi huwa sina kinyongo. Mimi nimekunywa damu ya Yesu bwana. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo nakuwa na imani, afu na roho ya kusamehe. Wewe kuwa baridi tu. Usiwe na shida na mimi.
Damu ya Yesu mnakunywa wapi kwani?
Ah, wewe ni kanisani, mpagani huwezi kujua. Mimi huwa naenda kanisani na sali, ndio maana najua damu ya Yesu ni nini.
Sasa afadhali umekuja. Mimi kwanza niombe radhi kwa yote nilokufanyia.
Ndio.
Unajua kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Ni makosa kweli.
Kama una lapu yani. Sasa unajua nimejifikiria, nimeona mimi ni mwanaume nina koromero.
Na bado haijakuwa. Yaani mwanaume una koromero lakini bado haijakuwa. Wenye makoromero huwa wanatuna hapa.
Kwa hiyo kuna mambo fulani inabidi niweke siri. Yaani siri yako, siri yako, siri yangu, siri yako. Sasa mimi si mdogo.
Ndio. Nini?
Siri yako, siri yako, siri yangu, siri yako.
Siri yangu. Siri yangu. Ah, siri yangu, siri yangu, siri yangu mimi siri yako wewe.
Ehe, hivyo hivyo.
Nimekuelewa hapa, nimekuelewa, nimekuelewa. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo haya majambo tuyaweke sawa. Kwa ndo hivyo mimi sasa hivi yani sina tena, yani sijichetui wala sina yani vitu vyote utakavyofanya wewe niwe kuwa huru. Hata nikishuhudia ni hivi unaingia na mwanamke guest, mimi
Katika vitu ambavyo umenifurahisha sana Kifuniko, hii mojawapo, umeongea pointi nyeti sana. Yaani kijana ulikuwa hunipi raha. Yaani ulikuwa kila muda unanikwaza kwa kuwa tayari nimeshajua nini shida, lakini nishakusamehe kijana wangu. Ulikuwa bado hujakuwa utoto. Utoto. Sasa hivi umekuwa. Kumbe hata ukiniona ingia guest, ina maana wewe utakuwa huna shida.
sina shida kabisa.
Kwa hiyo friji lako sasa limeganda.
Yes, nimebadilisha guest.
Safi sana. Hapo unanifurahisha. Kifuniko bwana. Ndio maana kijana nilikuwa nakupenda sana wewe. Na muda wote nilikuwa nawaza sana. Hivi huyu Kifuniko ni shida nini mtoto? Maana kila jambo halitaki kumpita. Na nilikuwa nawaza sana kuhusu hilo. Kwa kuwa umeniambia kwamba tayari umebadilika, unanifurahisha sana Kifuniko.
Sasa hivi mimi nimekuwa kijana mwingine, kijana handsome kama mimi nakuwa mlopokaji kwa nini?
Oi, sasa kijana wangu nilikuwa nakuamini sana wewe. Sasa ulikuwa ni yule.
Sina shida, changamkia sasa. Leo ukishindwa wewe.
Ndio yeye. Sasa fanyaje?
Nenda.
Ngoja kwanza. Sikiliza kwenye nini pale.
Nenda, nenda, changamka.
Hawezi akana nini?
Mwite.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mwite sasa.
Jamani, jamani. Jamani, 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 jamani. Jamani, za siku.
Poa.
Unanikumbuka? Umenisahau?
Ah, nimekukumbuka.
Unajua siku ile wale vijana nilipambana nao sana. Tuongee kidogo. Tuongee kidogo. Hapa kuna kivuli. Sasa mama, unajua siku ile wale vijana kikweli waliniharibia sana, lakini nimejitahidi, nilipambana nao barabara. Yaani mmoja nilimgeuza shingo na mwingine nikampopoa mbavu. Yaani niliwakanyaga kanyaga. Mimi nilikuwa soja wakati nilikuwa kamanda, kipindi nilikuwa South Africa, nilipigana vita sana. Wewe muulize nani? Muulize nani huyu Mkwawa? Mkwawa alikuwa mimi ndo ananiaminia sana katika vile vita vya Majimaji.
Kwa hiyo unataka kusema wale uliwapiga?
Ile milipuko ya Mbagala. Nani alipua? Unachezea na mimi nini?
Basi mwenzako mimi nisamee, yani nilikimbia pale nilikuwa naogopa.
Yaani ukiwa na mimi kuwa na amani. Ukiwa na mimi kuwa na amani, upo na mafia. Sasa naomba unisubiri dakika 0, au sio bwana? Naenda kuongea na yule kijana pale. Sio mkumbuka yule kijana?
Yule.
Si jamaa wako yule wewe.
Hamna shida.
Ngoja kwanza nikaongea naye kidogo. Alafu hujamsalimia pale wewe.
Si unajua tena mambo yenyewe.
Nakuja. Jamani.
Wa. Wa. Wa.
Sasa kakubali.
Ehe. Kakubali.
Wewe nimeongea naye nikamwambia sasa.
Mimi nimekwambia sasa hivi fanya chochote kile ambacho unataka kufanya. Mimi yani sasa hivi nina koromeo. Sitasema sehemu yoyote, yani mimi tu ni mtunza siri. Kwa hiyo sasa hivi naomba mimi niende nyumbani, wewe nikuache ukailala.
Ngoja. Wewe inabidi usindikize mpaka nyumbani. Sawa? Nihakikishe kwamba wewe nakuamini na kidogo sikuamini. Na kidogo kama unakuja ila nakuamini sana. Sasa basi, mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani.
Lakini bro, ngoja basi.
Unaingia ndani.
Mimi nimekwambia nimebadilika na koromelo umegusa kabisa ile hapa koromelo ninalo. Kwa hiyo usiwe na shaka na mimi, wewe nenda tu kamezani na mtoto bila nenda nyumbani.
Nisindikize haya.
Kwa nda
Kusindikiza kifuniko. Tena.
Tiki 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 tiki.
Jiki jiki chate.
Usinitekele kama mtoto wewe.
Sawa tena kifuniko.
Nyumbani. Nenda mwenyewe.
Nyumbani. Nakusindikiza kwa kifuniko bwana. Nakusindikiza.
Yule mtoto utamkosa.
Nakupeleka nyumbani. Nishamwambia nisubiri. Kidogo namwamini, umuelewa sana. Subiri pale.
Basi poa, ngoja mimi niende tu nyumbani.
Wewe. Kwa mdogo wangu bwana, usijali.
Mwenyewe naenda nafika tu.
Usijali. Mimi nakusindikiza mpaka nyumbani na kisha usalama wako unaimarika.
Nyumbani sio mbali.
Wewe sio wasiwasi, mimi nakupeleka bwana. Nyumbani nakupeleka. Wewe mdogo wangu, lazima nihakikishe kwamba unapata amani jamani.
Sikimbii.
Twende bwana.
Sikimbii. Mimi najua unanipeleka nyumbani.
Hapana.
Sikimbii. Mimi nimebadilika bro.
Sawa, sawa. Mimi nimekuelewa tu.
Sawa, niachie basi bwana, niachie huku usinitike utaniumiza.
Wewe twende. Sawa, twende.
Sasa huku utaniumiza huku shua.
Sawa.
Sawa. Ngoja. Sasa nataka kuonyesha kitu. Nataka kuonyesha kitu. Sasa nataka kuonyesha kitu. Ngoja sasa niachie ile nyimbo ngoma ile. Huku utachana shati, utachana shati.
Hapana. Nakuelewa sana.
Ngoja basi.
Kojoa. Wewe kojoa.
Sasa ukiniangalia hivyo mkojo hautoki.
Sawa. Mimi kuna shida na wewe. Mimi shida na wewe sina. Kojoa.
Mkojo hautoki.
Twende.
Tell me now. You are my brother, una 200.
Hapa sina. Wewe nikirudi, sawa, nitakuletea zawadi.
Sasa mimi sinaenda kulala miogo.
Nitakuletea. Mdogo hapa yuko kweli, twende sasa.
Ukiwa basi hata boda.
Sasa boda boda niko nyumbani karibu bwana wewe. Nyumbani karibu. Twende bwana. Una mapepo? Nini?
Najaribu kufanya mazoezi nikuchoshe.
Mazoezi. Twende. Twende.
You are my angel. You far away. Una kutrot kidogo. Una trot.
Natrot.
Trot.
Natrot.
Sasa wewe unajua kucheza?
Najua.
Hebu cheza kidogo mapiano.
Unajua. Nini?
Cheza mapiano.
Mapiano. Wewe.
Noma. Ila si umeamini mimi hapa sasa hivi
Mimi wewe nakuamini. Sasa tufike nyumbani kwanza. Au mtoto bwana anamchelewesha bwana, twende nyumbani bwana. Ukapumzike bwana, shida iko wapi?
Cheza ile hivi hivi.
Iko wapi?
Piga kidogo sana eh. Nenda kwa tell me now. You are my angel. Make me fall away.
Sawa.
Nacheza.
Yaani hapa nilikuwa najaribu kupinduka na mimi nilikuwa na
Nipe kidogo miduku.
Aje.
Tell me now. Mimi napenda kukutania sasa hivi.
Mimi niko vipi?
Kia Mungu.
Sasa twende, twende.
Kufinge.
Twende, twende.
Siwezi kukufanyia.
Twende.
Nyumbani tushafika.
Hapa nyumbani. Mbali kwako.
Tushafika.
Sasa kifuniko. Sasa ulale bwana.
Wewe mimi nishafika.
Ulale bwana.
Acha tu nikae hapa nje.
Ingia ndani. Ingia ndani kalale bwana.
Hapa nishafika.
Niko waingia ndani bwana.
Utaniletea nini kwani?
Zawadi, unataka nini?
Zawadi. Zawadi.
Unataka nini? Oh, unataka nini?
Chochote kile chakula kula.
Basi, sijapata.
Sasa mimi nakukubali. Yaani sasa hivi utaenjoy.
Kweli umebadilika. Sasa hapa nakuamini.
Hapo umeamini sana kuja nyumbani.
Kalale. Sababu sana wewe. Huyu maana haminiki. Yaani moja inatoka, nyingine inaingia. Sasa hapa nina hakika kwamba kitandani amelala. Sasa naenda kumaliza na mtoto mzuri. Kwa nikamaliza na mtoto mzuri jamani, jamani, mtoto 2000 jamani, mimi jamani eh.
A few moments later.
Yaani unajua nimekusubiri sana.
Eh? Ah, yani kikweli leo sasa naenda kumaliza hasira zangu zote mama. Jamani mtoto jamani jamani.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Jesus! Jesus. I don't want peace. I want problems always.
Why are you running? Why are you running?